Mgao wa kufadhili elimu ya NG-CDF pamoja na udhamini wa elimu katika serikali za kaunti huenda zikajumuishwa katika kikapu kimoja. Hii ni baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kumwelekeza karani wa bunge Samwel Njoroge kubuni mfumo wa kisheria utakaoleta pamoja ufadhili wowote wa elimu katika mchakato wa kuleta udhamini wa elimu kote nchini katika mfuko mmoja. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kupasua mbarika na kutaja ufadhili wa elimu kupitia vikapu vya NG-CDF na serikali za kaunti kuwa na dosari, kauli hiyo sasa imefika kwenye meza ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Wetangula tayari amemwamuru karani wa bunge la kitaifa Samwel Njoroge kushirikiana na asasi za bunge na kukarabati sheria ambayo itanyosha ufadhili wa elimu kupitia udhamini wa NG-CDF, udhamini wa serikali za kaunti na udhamini wa kibinafsi ziwe katika kikapu kimoja. Na bila kupoteza wakati, karani wa bunge tayari amemwandikia katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang akimwelezea kuwa maombi kadhaa yamefikishwa bungeni pamoja na malalamishi yani kwa nini ufadhili wa elimu unapitia ofisi tofauti, hivyo kukinzana. Katika waraka huo ambao umepokelewa na wizara ya elimu, aidha umearifu wizara hiyo chini ya unahodha wake Migos Ogamba kuwa mahakama kuu ya Nakuru imepata kesi ya malalamishi sawia ambapo msimamizi wa bajeti ni miongoni mwa walioshtakiwa kuhusu ufadhili wa elimu kwenye bajeti ya taifa. Wetangula sasa anataka kwa haraka bunge liandae sheria kudhibiti udhamini wa elimu huku NG-CDF, udhamini wa serikali za kaunti zikitarajiwa kuathirika.
All these resources come from the same source, the diminishing public purse. The MCA is giving bursary, the woman rep is giving bursary, the MP is giving bursary, the governor is giving bursary.
Kwa mfano, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameweka kwenye bajeti kitita cha shilingi milioni 400 kufadhili elimu ya wanafunzi 47,000 katika kaunti hiyo. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi naye kwa upande wake ameweka pembeni nusu bilioni kufadhili elimu ya wanafunzi 100,000. Naye gavana wa Nakuru Susan Kihika ametenga shilingi milioni 342 kwa minajili ya wanafunzi wa Nakuru. Ufadhili huu sasa unatakiwa kuwekwa kwenye kikapu kimoja na kufanya elimu kuwa bure kulingana na jaji mkuu.
If you can generate policy, this House will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children.
Maswala chungu nzima aidha zimeibuka kuhusu marudio ya ufadhili wa elimu, kwani wabunge, wawakilishi wadi pamoja na magavana wana ufadhili tofauti. Kwa mfano, katika kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja ameweka kwenye bajeti shilingi milioni 857 kutumika kwa maeneo bunge yote 17, huku mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amewatengea wana Embakasi Mashariki shilingi milioni 72, huku mbunge wa Lang'ata akiwapa wanafunzi wake shilingi milioni 50 kando na ile ya gavana Sakaja. Swali ni je, wabunge watakubali kuachilia NG-CDF? Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Tukisalia na hayo.